Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Kiukweli kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao tumehusika katika tukio la uzinduzi rasmi wa event ya Wakati wa Mungu kuelekea tarehe 15 ya Disemba. Na mimi binafsi nimejiandaa vya kutosha, na niseme tu nina wakati wa kutosha wa kujiandaa mpaka kufika tarehe 15. I'm excited, ninatarajia mambo makubwa zaidi kwa sababu mwaka jana ilifanyika mambo makubwa, na kama theme ya mwaka huu inavyosema so much more, maana yake ni zaidi ya mwaka jana. So mimi binafsi niko excited kuona kile ambacho kitafanyika mwaka huu, lakini pia ninaamini kama Mungu alinitumia kufanya kile ambacho nilifanya mwaka jana, basi mwaka huu Mungu atanitumia kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah, of course, kwa sababu ya unajua sisi tunapoandika nyimbo sio swala la kutumia tu akili peke yake, ni uongozi wa Roho Mtakatifu, ni Mungu anayetuongoza kwenye kutunga hizi nyimbo, na Mungu anapokuwa anatupa kufanya hivi vitu anakuwa amekusudia mambo mengi kwa watu wake, ikiwemo kuwaponya kiroho, kimwili, emotionally, physically na namna zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nyimbo zetu zimekuwa zikiponya watu, watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakipata tumaini waliokata tamaa, lakini pia zinaondoa hata stress kama ulivyosema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaamini kadri siku zinazozidi kwenda Mungu ataendelea kuachia maono zaidi ndani yetu, katika mioyo yetu, ili tuweze kufanya vitu ambavyo viko bora zaidi.